Hivi wapi nimekosea? Nauliza, hizo shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia. Naona likizama dau la maisha, Mola wangu tazama, naona likizama dau la maisha.
Niambie vipi? Kuna jamaa namsubiri hapa lakini hatoki. Au nani? Kasichana. Nimekupata live sasa wewe mwenyewe bila kusikia na mtu. Hebu nataka uniambie. Ni kweli kwamba waolewa? Hmm?
Haya.
We mwanamke, usinifunze jinsi ya kuishi maisha yangu. Niko na maisha yangu na uko na maisha yako. Hebu jishughulishe na maisha yako.
Hata hivyo, ninavyokuambia uchunguze tabia zako mume wangu. Simaanishi na kufundisha jinsi ya kuishi.
Naona likizama dau la maisha.
Haya, umbea huo kapatana naye.
Ah, huu si umbea bwana. Mimi nilisikia kwamba wewe waolewa.
Ulisikia kwamba mimi naolewa na nani?
Sasa ndio maana nimekuuliza uniambie, kwa sababu mimi siwajua mimi ni msanii.
Au kaota?
Ah, sikuota watu wanaongea.
Eh?
Mimi nataka nikutungie wimbo, wimbo wa harusi, wimbo utakaoshika.
Sasa huo wimbo.
Hebu niambie eh.
Sasa huo wimbo Chome wewe. Utatunga huo wimbo, ehe, tuseme utatunga. Sasa utatunga ni kasichana halafu na nani?
Na yule utakaniambia wewe leo hapa, hebu niambie, usinifiche bwana.
Sasa mimi naolewa na rais.
Ha?
Hatunga sasa.
Oh, rais nani? Rais wa nchi? Wacha matani yako bwana, niambie nawe, niambie.
Unataka kutunga, hatunga sasa. Tunga tayari. Kwa sababu najua liko uko hapa kwenye mbuyu huu unaanza kutunga.
Eh.
Sasa tunga.
Sasa wewe utaniambie basi.
Sasa mimi wacha nikwambie. Mimi siolewi wala sijaolewa, lakini kama unataka niolewe basi niombee.
Ah, Kasichana, kwa hivyo huniambii kitu?
Eh? Niombee, si nataka niolewe.
Una maneno wewe. Haya, sawa.
Niombee.
Sawa Kasichana, hamna tatizo.
Haya.
Sasa hii sasa nini? Mtu waolewa usemi, maneno nini, si useme tu kama waolewa watu wakule pilau bwana.
Isipokuwa umebadilika sana siku hizi mume wangu.
Nimebadilika, nimebadilika nini? Ni nini ambacho kimebadilika? Nini nimebadilika nini?
Kwani mimi sifai kuishi vizuri?
Kuishi vizuri, kuishi vizuri na maisha nini? Ni lipi ambacho sijakufanyia? Nyumba nimekujengea, kila kitu nimekufanyia hapa, wafanyikazi wako. Wataka wewe mwanamke nikufanyie nini? Wataka nikutendee lipi mwanamke ili uridhike?
Kwa sasa umenibadilikia sana. Kwani nimekukosea nini?
We mwanamke, Na hili nakwambia, hii hali ambayo inaendelea hapa ndani, na usioni ni mara ya kwanza, eh? Siku moja utakuja kujutia. Usifikirie sijui kunaendelea nini. Wewe endelea, siku moja utajutia.
Pesa sio kila kitu mume wangu.
Nahitaji upendo uliokuwa nao tangu zamani.
Upendo.
Natamani tabasamu lako, maneno yako matamu matamu, yalienda wapi?
Nyinyi hamna shukrani. Na mimi kama ni kusema wewe ndio mwanamke ambaye umebahatika kwa kila kitu hapo unapata. Anyway, ni binadamu pia, pengine shukrani yako huna shukrani.
Hivi wapi nimekosea? Nauliza, hizi shida za dunia zimenilemea. Naona likizama dau la maisha, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia.
Ah, bigi bigi.
Halo, vipi?
Niambie bwana, kwani ulikuwa wapi? Ha?
Sasa wewe umeniona hata salamu bado, wewe unaniuliza tayari maswali mengi bwana.
Mimi nakushangaa naona umeshika mibagi nini? Eh?
Ah, vipi bwana?
Ulitoka Nairobi?
Sasa nikejeli hizo zako.
Ah, basi yaishe basi, sawa niambie.
Poa vipi?
Keti basi, keti hapo.
Wema.
Fresh niambie.
Fresh.
Vipi? Haya, za wapi? Watoka ama waingia?
Naingia mjengoni.
Ulikuwa wapi kwani? Kulikoni?
Mume yangu, mimi nilikuwa nina mawazo. Mawazo yangu ni vipi? Mimi pia nataka nifungulie biashara. Maanake nimechoka mimi kukaa hivi hivi bila biashara. Wewe ukija waja kazini, ukirudi nyumbani warudi wewe. Sasa mimi naona afadhali nifungulie biashara pia mimi.
Mke wangu, biashara gani unaweza wewe?
Hii yangu ya saluni
Wapi?
ambao huwa hao watu waja, saa nyingine wanasonga wawili, saa zingine watatu. Hii ndio biashara yangu ambayo nimeizoea.
Lakini mke wangu, kwani usifungulie saluni? Unajua pale saluni unapodoa mtu anakuwa kama jime, yaani umempodoa kila kitu ana.
Sikiza nikwambie mume yangu, kupodoa ni kawaida. Na mwanamke kuwa vizuri ni kawaida, kupendeza ni kawaida. Hata mimi huwa nikijipodoa nikija hapa ninapendeza na wewe usikii raha.
Basi ndo napenda mke wangu kujipodoa vizuri, uwe na mimi hapa nikuangalie, nikutazame, niridhike.
Sasa sikiza nikwambie, maisha siku hizi yamekuwa magumu. Umeelewa, vitu vimepanda, kila kitu kimepanda. Sisi wenyewe tuna watoto pia tuwasomesha. Ushanielewa? Hasa mwanamume ni kazi, mwanamke pia ni kazi.
He bwana, mimi nilisepa home kwa sababu ya vijimambo fulani hivi kuhusu bibi yangu.
Hivi mambo gani bwana? Si wajua wanawake wale.
Bibi yangu mazee, utamtendea kitu kizuri lakini kwake shukrani hamna.
Wa.
So nikaona hizo moshkili moshkili hizo bana we.
Ni kunguru afugiki sio?
Mimi nikaonelea afadhali nisepe. Nikasepa, nikamkimbia, alafu bahati nzuri hivi kama Sagodi can bless.
Ukamkimbia kabisa.
Nikaenda kapata limama lizuri, nikalimiliki we, mwishowe nalo linanibwaga bwana. Sasa siku moja nilipokuwa nimetoka kazi, nafika nyumbani, nafungua mlango wa ndani kwenye chumba changu, namuona ule mama yuko na jamaa mwingine kabisa
Wa.
bwana, live hivi,
Live. Wanawake hawa watosheki jamaa.
hawana shukurani.
Da.
Nikaonelea mazee, afadhali mimi nifanye nini, nirudi kwa bibi yangu, lakini hofu yangu mazee, sijui kama kweli atanikubali. Hapo ndo shida.
Unajua sisi wanaume wakati mwingine tunafanya vitu ambavyo tunavifanya tukiona kama sisi ni watu werevu, lakini baadaye tunafika mahali vya tushinda si wenyewe. Unajua mahusiano yanahitaji uvumilivu, yanahitaji kujuana, yanahitaji subra. Sasa wewe umemuoa mke wako juzi tu, hata si kitambo, hata hamjazaa. Leo hii eti anakudharau, eti anakusimanga, sio anakufanya vipi. Sasa badala wewe uongee na yeye muelewane, ama hata kama ni kuita wazee uwaite Wewe ndio waondoka nyumbani, nyumbani kwenu wamwacha mtoto wa watu pale, wewe ndio waondoka. Hii story mimi nilipata, lakini mimi haikunifurahisha. Hivyo sivyo wanaume wanavyofanya, ndugu yangu, hivyo sivyo kabisa. Kwa hivyo mimi kitu ambacho nakushauri ni vyema vile nimekuona kwamba unarudi, wewe nenda nyumbani. Unaona, yalipo mawili hayakosi kugongana. Yeye ana makosa na wewe pia una nini? Una makosa. Nenda ukamwombe msamaha, na yeye pia naye akuombe msamaha ili muishi. Komaeni bwana, haya ni maisha. Maisha ya wawili yako na changamoto nyingi. Jambo la muhimu ni kuvumiliana na kuchukuliana. Udhaifu wake ubebe na udhaifu wako aubebe yeye, ili muendelee kuishi.
Umenielewa? Sasa mimi naonelea unifungulie hiyo biashara. Wewe na kazi yako na mimi niwe na kazi yangu. Tuwe tutasaidiana. Na kuna leo na kesho mume yangu. Waweza kwenda wewe, mimi nikabaki na watoto, itakuwaje?
Mke wangu, nipo poa na babako. Babako alisema ndio kamlee. Sasa sijashindwa kukulea mke wangu.
Sawa, mimi sikatai hilo lote, sikatai hayo yote, lakini mimi nimekwambia mwanamume kazi, mwanamke pia kazi. Ha?
Sipendi kwa sababu gani unajua? Saluni kumejaa umbea. Saluni ukifika pale saluni kila kitu nasikia pale saluni.
Ashika basi kula.
Yaani ndio mambo hupikwa pale. Sasa mimi sipendi wewe mwanamke kama hivyo, umbea sipendi mke wangu, baki hapa nyumbani.
Nisikize basi. Mimi nishaongea na nimekupa kama maoni. Hili jambo ulijadili kwa umakini, mimi nataka majibu. Tumeelewana? Nenda kupika chai.
Subiri kidogo. Umesema kwamba leo nipo kesho huko. Ni nani alikwambia kwamba wewe mwanaume atakufa mbele ubaki mwanamke?
Mimi pia naweza kufa ukabaki wewe na watoto. Hata kibiashara hichi kidogo kitakusongeza mbele na watoto.
Kalete chakula nike, maana
Haya sawa. Lakini nakwambia tume
Naona likizama dau la maisha.
Naongea na wewe, nini tatizo?
We mzee, yaani wachukua mila za kitambo wazileta miaka hii.
Basi mila za kitambo ni zile ambazo
Shida nyingi tu za nyumbani.
Kama ipi?
Msichana, mvulana wote wana haki.
Mambo ya njaa, mambo ya uniform, mambo ya bagi si tatizo kwali kufanya wewe usiende shule.
Shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia.